Kuendelea kuongeza zaidi uelewa wangu na wako. Palikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Mashaka. Mashaka alikuwa ni fundi cherehani mzuri sana, ila alikuwa ni wa kike. Sije ukasikia Mashaka ukazani wa kiume. Mashaka alikuwa fundi cherehani wa kike mzuri sana na alikuwa mwaminifu. Mashaka ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumiliki kiwanda chake binafsi cha nguo. Ndio ilikuwa ndoto kubwa ya Mashaka. Basi Mashaka akaanza kwa kushona cherehani nguo kwa cherehani nguo nje ya nyumba yake. Watu wanamfuata pale nje ya nyumba yake, anawashonea nguo wanaondoka, anawashonea nguo wanaondoka. Akawa mwaminifu sana kwenye kumtolea Mungu mafungu ya kumi, na kila Mashaka alipotoa fungu la kumi alikuwa anamuomba Mungu neema amsaidie apate kiwanda cha kwake cha nguo. Ingali muda huo alikuwa anashona nje ya nyumba yake, hana hata ofisi ya kukodi. Basi Mashaka akaendelea kwa uaminifu wote. Mara siku moja Mashaka akaanza kuona cherehani yake inaharibika haribika, akiingiza uzi akishona inatema uzi pembeni, haishoni inavyotakiwa, mafuta yanaisha. Mara kwa mara akishona nguo mbili tatu anaita fundi, akishona nguo mbili tatu anaita fundi, akishona nguo mbili tatu anaita fundi. Mashaka akaanza kukata tamaa juu ya ile cherehani yake, akaanza kuvunjika moyo, kaona cherehani yenyewe inaharibika haribika, inavurugika vurugika, akawa analalamika mwenyewe. Lakini Mashaka kwa sababu alikuwa ni muombaji, akaendelea kuomba mbele za Bwana bila kuvunjika moyo. Lakini siku moja Mashaka akiwa anatembea kutoka kanisani akakutana na rafiki yake aliyesoma naye zamani sana. Huyo rafiki yake wakasalimiana naye akiwa kwenye gari la kifahari, akaongea na Mashaka mawili matatu. Mashaka katika kutambulishana, wewe siku hizi uko wapi, unafanya nini? Mashaka akamwambia mimi ni fundi cherehani. Yule akamwambia mimi siku hizi ni mkurugenzi wa manispaa fulani. Mashaka akashangaa, leo ulipata bahati hivyo? Akasema ya, niliteuliwa na rais, mimi ni mkurugenzi hivi na hivi. Basi akawa amempa ofa ya cherehani mpya. Mashaka akafurahi, akapata cherehani mpya tatu, baada ya yule bwana kumweleza kwamba kuna mradi fulani wa kiserikali watu watapewa vitendea kazi bure wa wajasiriamali. Akamconnect Mashaka, akaingia kwenye huo mradi akapewa cherehani tatu. Basi Mashaka akafurahi kweli, akapata cherehani tatu. Kumbuka, kabla ya kupata hizo cherehani tatu alipitia kipindi cha kujaribiwa cha cherehani kuharibika haribika. Alipovuka hapo akapata neema ya cherehani tatu. Twende pamoja kwenye hii hadithi. Basi Mashaka alipopata zile cherehani tatu akaona kama ofisi imekuwa, akakodi room, chumba, akaweka zile cherehani tatu, akaajiri wadada wawili wengine, kwa akawa yeye na wafanyakazi wawili, na idadi ya wateja ikaongezeka. Kwa Mashaka ofisi yake ikakua. Ndoto yake sio kuishia kwenye hilo duka aliloweka nguo za cherehani na yeye yuko huko. Lengo lake ni kiwanda cha nguo. Ana ndoto kubwa kweli kweli. Basi Mashaka akawa anaendelea na ufundi wake pale ndani, akiendelea kushona nguo, kushona nguo pale ndani. Ameajiri na wadada, wakaja na watu wengine pia kuendelea kuomba kazi, kwa sababu Mashaka mtaji umekuwa, jina limekuwa, ongezeko la watu limekuwa. Akaongeza cherehani, akaongeza na kuajiri, akawa na watenda kazi sita na yeye wa saba. Karabo shangarabasaka. Ghafla siku moja Mashaka akawa amechaji simu kwenye banda lake hilo la cherehani. Alipochomoa simu yake kwenye chaji, akasahau kuzima soketi pale ukutani, kuzima switch. Basi kafikia muda wa kufunga duka cherehani, vile banda lao la cherehani, usiku akafunga akaondoka. Panya wakaja. Siku zote kwenye maduka yale ya mafundi cherehani panya wanapenda kweli kweli. Panya akaja akawa anachezea chezea pale kwenye nyaya, shoti ikapiga, kanasa nguo, nguo zikaungua, banda lote la Mashaka likaungua. Karabu shandara. Basi asubuhi Mashaka anasikia taarifa kwa watu kwamba kule mjini maduka yameungua moto. Mashaka hakujua kama ni mtaa wake na eneo lake, akaondoka. Anakwenda pale, anakuta moja ya maeneo yaliyoungua ni kwenye duka lake, limeungua, nguo za wateja zimeteketea, Cherehani zake zimeteketea. Mashaka alilia, alivunjika moyo, aliumia, aliumia, akapata paka stroke. Akiwa anaendelea akakaa kitandani miezi 3, ainuki, ananyanyuliwa tu. Basi waombaji wenzake wakawa wanamfuata kuomba naye pale nyumbani kwake, wanamtia moyo, wanamtia moyo. Akawa anaendelea kulikava taratibu. Siku moja Mashaka akatembelewa na moja ya wateja wake ambao walikuwa wana vitu vyao vimeungua pale dukani. Akamfuata Mashaka nyumbani mwake. Nakumbuka tayari Mashaka ameshakuwa na madeni ya nguo za watu. Yule mteja akafika akamwambia Mashaka, vitu vyangu vimeungua kwenye banda lako la cherehani, nimesamehe. Mashaka akafurahi, akamwambia lakini nilikuwa nina ushauri kidogo kwako. Mashaka akamuuliza ushauri gani? Akasema kuna kitu kimoja kinaitwa pete ya bahati. Pete ya bahati? Akasema mimi kuna mahala huwa naenda kusali kwa nabii. Huyo nabii anakuvisha pete ya bahati, anaiombea, anaimwagia na mafuta. Baada ya hapo mambo yanabadilika kwako. Mimi nakushauri Mashaka, ama huko unakosali hakuna nguvu za Mungu kweli, twende kule. Mashaka akasema hamna, kuna nguvu za Mungu. Akasema basi labda huenda Mungu hajakuonekania, jaribu na madhabahu nyingine. Mungu si yule yule bwana, twende kwa yule nabii wangu, anakupa pete ya bahati, anaimwagia mafuta, unalipa 500,000. Baada ya hapo mambo yako yanakunyokea, vitu vyako vyote vilivyopotea Mashaka, na uhakika vitarudi. Mashaka akasema kweli? Akasema eh. Basi Mashaka akawa amekaa na tafakari, anafikiria lile wazo siku mbili tatu. Afya yake ilipoimarika, akampigia simu ule mteja wake, akaenda naye huko kwa nabii wa pete ya bahati. Akafika. Alipofika amekaa kwenye kiti, ndani ya moyo wake hakuna amani. Mashaka agusike. Kuna msukumo unaomwambia ondoka humu, ondoka humu, ondoka humu. Mashaka naye asikii ule msukumo, anaendelea kusikiliza mahubiri ya yule nabii wa pete ya bahati. Baadaye ilipofika muda wa huduma, yule nabii akasema, humu ndani leo kuna mtu ambaye ana matatizo sana. Ninaonyeshwa kwamba yuko mtu hapa ambaye alikuwa na duka kubwa la mcherehani, ameajiri, limeungua, limefanya moja mbili tatu, limefanya hivi na hivi, na Mungu anataka kumfungua huyo mtu, naomba aje mbele. Mashaka akasema mbona kama ni mimi? Ndani ya moyo wake Mashaka akasema itakuwa huyu ni mtu wa Mungu kweli, yaani hali na namna aliyemhadisia na amejua, sijui niende. Moyo sauti nyingine namwambia usiende. Sasa uzuri mmoja, Mashaka alikuwa amekaa nyuma kabisa, na yule bwana kanisa lake lina waumini wengi zaidi ya 3,000. Ni ukumbi mkubwa sana wa msongamano wa watu, watu wamejaa kweli kweli. Basi Mashaka akati anajishauri aende au asiende, akainuka akasema aende. Na kilichompa nguvu ya kuinuka ni baada ya kumsikia yule bwana kule mbele anasema, huyo dada na hapo alipokaa amevaa blausi ya njano, sketi sijui ya rangi fulani, na Mashaka akijicheki ndivyo alivyovaa. Oh, Mashaka akasimama. Ile anasimama, akasikia sauti inamwambia usiende. Mashaka akatoka nje. Akatoka nje akajikuta amekimbia, akarudi nyumbani kwake. Akakosa amani kutwa nzima. Baadaye yule rafiki yake akamfuata nyumbani kwake kwenda kumwambia kwa nini nabii alivyokuita ukwenda mbele, umechezea bahati. Mashaka akamwambia rafiki yake, naomba uniache kwanza, uje kesho, sina muda wa kukujibu. Akaondoka. Mashaka akaingia kufanya toba, maana alianza kuona anakosa sana amani. Akawa tu anatubu na yeye haelewi kwa nini anatubu. Alafu anajiuliza, Mungu, mbona yule mtumishi ni wa kweli? Na kinachompa Mashaka uhakika wa kumwambia Mungu yule mtumishi ni wa kweli ni ile alivyoona kabisa yule mtumishi ametoa unabii wa kitu asichokijua. Mashaka akawa anamlalamikia Mungu, kwa nini usingeniacha niende? Kwa nini usingeniacha niende? Basi baadaye Mashaka akawa amelala usingizi, akaota ndoto. Akaota ndoto, mtu anamwambia kwamba kama ungeenda pale mbele ulikuwa umepoteza neema yako ya kupata kiwanda, ila kwa kuwa ukwenda pale mbele kiwanda chako ki karibu, Endelea kuuvumilia na kuungojea wakati wa Bwana. Mashaka akasimama. Mashaka akasema, hii ndoto ikoje? Ikamsumbua, akabidi amfuate menta wake, yani mtumishi ambaye amekuwa akimtumia kumuongoza mara kwa mara. Akamfuata baba yake wa kiroho kwenda kumshirikisha hiyo ndoto. Baba yake wa kiroho akakaa kuomba pamoja na Mashaka. Baba yake wa kiroho akaonyeshwa kitu, akamwambia Mashaka, nimeona ndani yako kuna mahala umemkosea Mungu, ulianza kupata wasiwasi ukaenda sehemu sio sawa. Wakafanya naye toba, afu akamshauri akamwambia, tulia kwanza katika hichi kipindi ulicho nacho. Kuna ndugu yangu anaishi Marekani. Huyu ndugu yangu huwa ana ndoto kubwa sana ya kufungua kiwanda hapa Tanzania, na ni kiwanda cha nguo. Kwa hiyo kwa sababu na wewe pia una ndoto ya kufungua kiwanda cha nguo, nitakushirikisha naye, ushare naye mawazo, huenda mkafika naye pamoja. Mashaka akasema kweli? Akasema ndio. Basi Mashaka akatulia pale. Baadaye yule jamaa kweli, mtumishi yule akamuunganisha na yule ndugu yake wa Marekani, wakaongea, wakaona wanafanana mawazo. Yule ndugu yake akampenda kweli Mashaka, akamfanyia utaratibu, akamtumia na nauli. Mashaka akaenda Marekani. Wakafika kule wakaonana, wakayajenga vizuri. Baadaye akampa Mashaka mtaji wa kuanzia wa dola 5,000, akaja nao Tanzania. Dola 5,000 ni kama milioni 12, 13 za Kitanzania. Basi au kama milioni 11 hivi, dola 5,000. Mashaka akaja na ile dola 5,000 hapa Tanzania. Mashaka alivyokuja moja kwa moja akanunua eneo la milioni 7. Aliponunua eneo akamshirikisha yule bwana, nimenunua eneo tayari. Wakaendelea kushirikiana, wakajenga eneo, wakamaliza kila kitu, wakajenga na kiwanda. Afu kilivyokamilika tu kile kiwanda, yule bwana kule Marekani akawa ametaka kuja kukiona, akaja kukiona, kafurahi, wakafanya misa ya uzinduzi, kazi ikaanza pale kiwandani. Yule bwana akamwambia Mashaka, sasa hichi kiwanda tutafanya kazi kwa muda wa miaka 5, utakuwa unanilipa kidogo kidogo. Miaka 5 ikipita kitakuwa cha kwako peke yako, hakitakuwa tena shared na mimi. Kwa saizi kaendelea kusimamia. Wakaanza kufanya kazi na Mashaka. Miaka 5 ikapita, Mashaka akawa mwaminifu, akamlipa yule bwana hela zote walizotumia kujenga. Yule bwana akamwambia, kuanzia saizi ni cha kwako, mimi nitajenga kingine. Niishie hapo kwenye hadithi yangu. Kwa hiyo ndoto ya Mashaka ikakamilika namna hiyo. Mashaka akamshukuru sana Bwana. Sasa kitu ambacho nimetaka upate kwenye hii shuhuda au mfano, ni sio shuhuda, mfano niliyokuwa nakupa wa Mashaka, ni uone namna ambavyo kupitia kisa hichi au hii case study ya Mashaka tumejifunza, tumemuona Mashaka binti aliyekuwa na ndoto ya kuwa fundi cherehani, ila alibidi apitishwe kwenye majaribu magumu kama moto wa kujaribu imani yake ikoje. Jaribu la kwanza la Mashaka ilikuwa ni cherehani moja aliyokuwa nayo kuharibika haribika. Lilipovuka hilo jaribu, akainuliwa kiwango kingine, akapewa kiwango cha kumiliki duka na mashine za kutosha. Likaja jaribu la pili kwa Mashaka, ikawa ni jaribu la ofisi nzima kuungua moto. Lilipopita hilo jaribu, likawa na ugumu zaidi, likaja na magonjwa hapo hapo. Ndiyo maana Mashaka akapata na stroke, na magonjwa yakamfanya apitie kipindi kigumu cha kitandani zaidi ya miezi 3. Hasimami, hafanyi lolote, anahudumiwa kila kitu. Baada ya hapo likaja na jaribu jingine hapo hapo, jaribu la kumsukuma Mashaka amwache Mungu wa kweli ahamie kwa miungu mingine. Ndiyo maana akasukumwa aende kwa nabii ambaye ni wa uongo. Hapo hapo likaja jaribu la uaminifu, akaja akaunganishwa na mtu wa nchi nyingine ili wafanye naye kazi pamoja, akawa anampa hela nyingi ili azifanyie utendaji. Ikawa ni kumjaribu Mashaka kiwango chake cha umiliki wa fedha kikoje. Kabla hajapewa za kwake, akapewa za mwingine azimanage. Mashaka akavushwa hilo jaribu, akaingia jaribu jingine la kujaribiwa miaka 5 la kulipa kidogo kidogo share bei ya kile kiwanda.
Mpaka akakamilisha ile bei yake, ndiyo ikawa ya kwake. Kwa nini alijaribiwa namna hiyo? Ili apimwe nidhamu yake ya utunzaji fedha ikoje. Maana ndoto aliyo nayo ya kumiliki kiwanda ni ndoto kubwa, sio ndogo. Ni ndoto ambayo itabidi aajiri watu wengi na ahudumie watu wengi. Kwa kama hana nidhamu ya kutunza fedha, hawezi kuwa na nidhamu ya kuhifadhi mishahara ya kuwalipa wengine. Atakuwa bosi ambaye halipi watu mishahara. Oh, kama umesikiliza vizuri shuhuda ya Mashaka, yuamkini wewe ni Mashaka eneo lilopo. Kuna ndoto iko ndani yako, kuna vision iko ndani yako, kuna maono yako ndani yako, kuna picha ya kiwango kikubwa cha kimaisha unaona mbele yako, iwe ni kiwango cha huduma kubwa, unaona huduma mbele yako, kama ambavyo Mwalimu Petro akikaa anaona madhabahu kubwa ya studio ya Jerusalem Family TV. Sijui wewe unaona nini, lakini nataka nikwambie hivi, oh,